Majina naitwa Edmund Reverian, ni mfanyakazi katika shirika la Kwa Wazee Nshamba. Kimsingi shirika letu kama mdau ambaye anafanya kazi na wazee wilaya Muleba, tumeshirikiana na wazee kupitia mabaraza yao kuandaa ama sherehe za maadhimisho ya siku ya wazee duniani ngazi ya kimkoa, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa wetu wa Kagera. Ndugu waandishi wa habari, kimsingi ni kwamba maadhimisho ya wazee duniani ni moja ya mkakati ulioingiwa na nchi za Umoja wa Mataifa. Hivyo Tanzania kama nchi mwanachama, sherehe hii au siku hii itaadhimishwa kitaifa huko Arusha, na lengo kubwa ni kutaka kuionyesha jamii kwamba wazee ni sehemu ya jamii, lakini jamii kutambua haki na stahiki za wazee, kuhakikisha kwamba wazee wanalindwa na wanapata stahiki zao. Kwa upande wa mkoa wa Kagera, wazee kuna mambo makubwa manne ambayo wanaenda kuyazungumza kupitia siku hii yao ambayo ni muhimu kimsingi. Jambo la kwanza, wanazungumzia swala la pensheni, wanaiomba serikali iweze kutoa malipo ya pensheni kwa wazee wote kama ambavyo Tanzania visiwani wamefanya huko Zanzibar tangu mwaka 2016 mwezi wa 4, lakini pia zipo baadhi ya nchi ambazo ni za Kiafrika tayari zimeshaanza kutoa malipo ya pensheni kwa wazee wote kuanzia ngazi za vijiji, kata, halmashauri, ngazi ya ina maana kwa ngazi ya wilaya, lakini pia kimkoa hadi taifa, kwamba wazee waweze kuwa na uwakilishi katika vyombo mbalimbali vya maamuzi ili masuala mbalimbali ya wazee waweze kuingizwa katika mipango ya serikali. Jambo la tatu ni swala la sheria. Mnajua ndugu waandishi wa habari, tangu mwaka 2003 ilitungwa sera ya taifa ya wazee, lakini hii sera bado haijatungiwa sheria. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanajaribu kuiomba serikali kwamba ni vizuri sasa ifikie hatua kwamba sera ya taifa ya wazee ya mwaka 2003 iweze kutungiwa sheria ili haki na masuala mbalimbali ya wazee yaweze kuendeshwa kwa mujibu wa sheria. Swala la nne na la mwisho ni swala la kuhakikisha kwamba mabaraza ya wazee yanapewa nafasi, lakini pia yanatengewa bajeti kwa ajili ya kuyaendesha. Kuunda mabaraza ni kitu kimoja, na tumeweza kuona kwamba mabaraza ya wazee ni chombo ambacho kwa kweli kinawaunganisha wazee pamoja na kinatengeneza connection kati ya wazee na wadau mbalimbali ikiwemo serikali. Lakini haya mabaraza bado yanahitaji kujengwa uwezo, yanahitaji kupewa semina, yanahitaji kupewa miongozo mbalimbali ili yaweze kusimama. Kwa hiyo tuiombe kabisa serikali kuhakikisha kwamba haya mabaraza yanaweza sasa kujengwa, yanaweza kusimama, taasisi za wazee zinaweza kuwepo na kuweza kuendesha mambo yao, kuendesha mambo ya wazee, kwa maana ya kwamba wazee wenyewe wanaweza kuendesha mambo ya wazee wao wenyewe bila kutegemea mtu yeyote yule. Jambo la mwisho ambalo wazee wamekuwa wakilizungumza na pengine nimezungumza, lakini nafikiri kwa wakati mwingine session nyingine itabidi mzungumze na wazee wenyewe wao wenyewe kwa wao wenyewe ili waweze kuzungumza kwa vinywa vyao na kwa sauti zao, ni kwamba lipo swala la vitambulisho vya matibabu. Tumeona zipo halmashauri ambazo zimepiga hatua. Hapa Muleba tunaona kwamba halmashauri yetu imeanza imejitahidi kwa kiasi kikubwa, wazee wameweza kutambuliwa na kupatiwa vitambulisho, lakini bado ukiangalia idadi ya wazee ambao wamepewa vitambulisho bado ni ndogo sana. Kwa hiyo nafikiri tuweke msukumo mkubwa halmashauri zetu tunapotengeneza budget, basi wengine tumetenga budget za kutosha ili sasa kama inawezekana tuhakikishe kwamba wazee wote wamepata vitambulisho vya matibabu na kuhakikisha kwamba wanapokwenda katika zahanati na vituo vya afya hata hospitali basi waweze kupata hizo huduma ambazo ni muhimu. Lakini haya mabaraza tunayowaambia mabaraza ya wazee yameundwa kuanzia ngazi za vitongoji, vijiji hadi kata. Ndio maana kwenye ngazi ya kitongoji wazee wana uongozi wao, ngazi ya kijiji wazee wana uongozi wao, na ngazi ya kata wana uongozi wao. Sisi tunachokifanya tunajaribu kuwasiliana na wale viongozi, na tunaamini kwa sababu viongozi kama wawakilishi wa wazee, ile taarifa tunayowapatia wanaweza kuipeleka ngazi za vijiji na ngazi za vitongoji. Tunachowaomba wale ambao wataweza kufika tarehe 1 mwezi wa 10 hapa Zimbire Muleba, ndo siku maalum ya kuadhimisha kilele cha maadhimisho ya siku ya wazee duniani. Na sisi kimkoa hii sherehe itafanyika hapa Muleba. Kwa hiyo tuwaombe ndugu wananchi waweze kufika kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, lakini zaidi zaidi pia nitumie nafasi hii kuwajulisha, kuifahamisha jamii kwamba shirika la Kwa Wazee kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya Muleba Tumeweka utaratibu kwamba tarehe 30 mwezi huu wa 9 na tarehe 1 mwezi wa 10 wazee wafike katika uwanja wa Zimbire. Yapo mabanda maalum kwa ajili ya kutoa huduma ya afya ya macho, lakini pia wazee wataweza kupima magonjwa mbalimbali kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo nafikiri wazee wafike, na hizi huduma zinatolewa bure, wafike kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, na wale wazee ambao wako karibu na Muleba ni vizuri wakafika tarehe 30 mwezi wa 9 kwa ajili ya kupata hiyo huduma. Huduma inaanza kuanzia saa 3 kamili, saa 3:30 asubuhi mpaka saa 9:30 jioni. Kwa hiyo wajitahidi, wajitokeze kwa wingi, waweze kupata hiyo huduma, wafanyiwe check up. Ni sehemu mojawapo tu ya kuonyesha kwamba sasa na sisi kama jamii tunaweza kuadhimisha siku ya wazee.